Yes, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra na kamera ikiwepo GR Brand. Bana, nakwambia leo ni siku moja ambayo inameremeta, tumekuletea mtu ambaye ana brandi kubwa hapa kwetu ambaye alikuwepo location hii siku ya leo, alikuwa na shoot ngoma yake ambayo inaitwa Pole Goma. Bana, ngoja upate story fupi kufuatana na ngoma yake na utakwenda kuenjoy kwa siku ya leo. Fanya kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV, utakuwa umeishi kijanja zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa kila siku. Uko nami Kudra. Sasa hizi uko poa?
Safi. Fresh mzee.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Labda idea ya ngoma Poleni Goma imetokana na nini kwanza brother vile?
Kwanza kabisa nilipata taarifa. Nikahuzunishwa sana, lakini mwisho wa siku nikavua ule uhalisia wa kile ambacho wanachopitia ndugu zetu.
Ya, na tukiangalia kwa sasa hivi ndugu zetu kule wanapitia wakati mgumu. Labda kufuatana na gisi yale mauaji yanavyoendelea kule, alikupa huruma sana ukaona upate kuwapa ngoma.
Yes.
Labda ukiangalia kwa wasanii wa hapa kwetu ambao hawajafanya kitu na hichi ambacho wewe umekifanya, ungewaambia kitu gani na wenyewe wapate kwa kufanya kitu ili kuonyesha hali inayoendelea makwetu huko?
Siwezi kuwapangia cha kufanya, lakini ni vizuri kama tutaungana kwa pamoja kupaza sauti kwa ajili ya kulalamikia wale wanaofanya ujinga au wanaofanya maafa na kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia kule nchini.
Ya, na kwa wananchi ambao wanaoendelea kuishi huko DRC ungewaambia wangeishije, wangeishi kwa mikakati ipi kuepukana na hizi vurugu ambazo zinaendelea kwa nchi yetu?
Issue sio wananchi. Issue sio wananchi, issue ni uongozi. Labda cha kuambia uongozi kwamba wawe makini, walinde nchi.
Walinde nchi.
Waipende kwanza nchi yao. Ile ni nchi ambayo inawafanya wao wanaishi, na kama wao ni viongozi kwa sababu ya wananchi. Kwa hiyo walinde nchi na walinde wananchi wake.
Na
Basi.
nikiangalia kwenye ngoma yako hapo umemshirikisha Uncle Nile. Labda ni kitu gani kilikuvutia kwake kwanza?
Ngoma kama hizo waga anaziwezea sana na waga anapitia sana na anazipita vizuri na anazifanyia kazi vizuri sana. Na ndio maana nimemshirikisha. Ukiangalia hata kwenye ngoma yangu ya Simama alishiriki. Ukiangalia ngoma yangu ya Afrika alishiriki. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda tutegemee ngoma hii kupanda hewani itakuwa lini hivi?
Ngoma ishakuwa hewani hivyo YouTube audio.
Ipo juu.
Labda video tutegemee kesho jioni Mungu akibless au mpaka kesho kutwa.
Yana tukiangalia Uncle Nile ni mtu ambaye anasimamia sanaa, anasimamia baraza la sanaa. Labda kwenye mziki ukiangalia kwenye kufanya mziki na huku akisimamia baraza la sanaa, public huku itakuwa inamchukuliaje kwanza?
Na ndio vizuri. Huwezi kusimamia kitu ambacho ukijui kiundani na ukifanya. Inakuwa sometimes una ule utashi wa kufanya kazi. Yes.
Labda kwa kuvalia jezi hiyo mlitaka video kwanza iwe na muonekano gani kwanza?
Muonekano wa nchi.
Muonekano wa nchi. Eh bana, tulikuwa napiga story moja mbili tatu na brother DECKY Real. Eh bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra na makamera ikiwa hapo GR Brand. Niseme kwamba kwa siku ya leo tutakuwa tumeishia.